Kusikia kutoka kwa mdomo wako nini unaahidi kwa niaba ya serikali kujali malezi na mustakabali wa vijana hawa kwa kesho, leo na kesho. Kwa kweli sio kesho tu, tangu sasa, kwa sababu wewe ni kijana na bila shaka unataka kuwakaribisha vijana wenzako katika masuala ya kuiendeleza nchi hii, na kwa mada ambayo wameiandaa, nikukaribisha sana uongee nao. Karibu sana.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu wetu Severine Niwemugizi, Askofu Jimbo Kuu Rulenge Ngara, Baba Paroko wetu ambaye ni mwenyeji pia hapa, mwenyeji wetu ambaye ametupokea vizuri sana wa parokia yetu hii ya Nyakato, Baba Victor Sanduku, mapadri wote ambao mko hapa, kwa kweli Baba Askofu niwe mkweli, napata tabu sana kusema salamu kwa ujumla, kwa sababu walio wengi aidha nimekuwa mtoto wao, wamenilea, wamenikuza, ama wengine nimesoma nao, na wengine kwa namna nyingine yoyote ile nimekuwa nikitupia jicho kila mahali, naona ninayemfahamu. Sasa napata tabu kuto kusema salamu kwa ujumla, lakini niombe tu kwa sababu ya muda, Baba uniruhusu. Kwa kweli Waswahili wanasema nimehemewa sana. Ukiangalia huko namwangalia Father Bundu anakaa lakini pia ukiangalia maeneo yote haya baba, wote hawa ni wazazi na walezi wangu. Lakini Father Aida Msafiri tulikuwa naye chuo kikuu pale. Nimeangalia na wengine baba askofu tulikuwa nao darasa moja, nimemwona Rubinza na Anizio kama sikosei, sina hakika sana, lakini nadhani kumbe nakumbuka vizuri. Mheshimiwa Baba Askofu, wapo pia alumni wetu wa TMCS ambao wote wameweza kuhudhuria siku ya leo hapa, vijana kutoka vyuo mbalimbali, vyuo vya kati, vyuo vikuu, lakini pia wageni wetu kutoka nchi zetu za jirani na marafiki wetu kutoka nchi mbalimbali ambao wameweza kufika hapa. Lakini nimeambiwa yuko Father Ben pia Kikundo ambaye ndiye mlezi kwa kweli wa TMCS, pamoja na wageni wote waalikwa, viongozi wa serikali, viongozi wa chama kama wapo, viongozi wetu wa dini mbalimbali ambao wameweza kufika hapa, na wote ambao wameweza kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kufika siku ya leo hapa. Itoshe tu kusema yule aliyetangulia kusoma itifaki vizuri alifanya vizuri, na kama alisahau mtu yeye na mimi tusilaumiwe. Baba Askofu, niseme mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Na mimi ambaye hajatajwa anakuwa sasa kwenye kundi hilo la mabibi na mabwana. Baba Askofu, kwanza kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu Ya ibada nzuri ambayo kwa kweli imetuongoza kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameturuzuku sisi wote afya njema kufika hapa. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuyawezesha yote, lakini pia kwa miongozo mizuri na maelekezo mazuri ya kiimani ambayo wakati wote mmekuwa mkituasa na kutuelekeza sisi namna gani ambavyo tunapaswa kuenenda. Na leo mimi nikiwa nimesimama hapa mbele yenu kwa kazi hii ambayo mmenipa, kwa kweli kazi kubwa Baba Askofu, Mhashamu Baba Askofu mmeifanya pamoja na mapadri na walezi wote ambao wameweza kutuwezesha kufika katika kongamano hili. Mmefanya kazi kubwa sana, na nizidi kushukuru pia kutumia fursa hii mwenyeji wetu mkuu wa shule ambaye alitangulia kuzungumza hapa, lakini nimshukuru pia Priska Dominic Kunzi ambaye ndiye makamu mwenyekiti, lakini ameniambia Jebra Mdoe ndio mwenyekiti na kwamba hajaweza kufika siku ya leo hapa, lakini ameweza kukutanisha vijana zaidi ya 1400 katika kanisa hili la Mungu siku ya leo. Mhashamu Baba Askofu, nimesikiliza pia kwa makini mahubiri ambayo yametolewa, lakini pia nasihi na nasaha zote ambazo umezitoa kwa siku ya leo, nami nikawa najaribu kuangalia jinsi gani ambavyo hotuba yangu itaendana na matakwa na matamanio, makusudio na matarajio ya vijana wenzangu hawa ambao leo wamepata fursa ya kuweza kunisikiliza. Kwa hiyo nikiwa nasikiliza pale na iliposomwa risala ya vijana wenzangu, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kusikiliza kwa makini, lakini pia kuangalia yale yanayosemwa yako upande gani katika upande wa serikali, kwenye sera, kwenye sheria, lakini pia katika mipango na mikakati ya serikali. Lakini kaja kugundua kwamba kwenye maeneo mengi, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu pamoja na viongozi wote na vijana wenzangu, nilijikuta kwenye hotuba yangu ninaandika na kufuta, naandika na kufuta, naandika na kuongeza. Kwa hiyo yale nitakayoyasema hapa ni yale ambayo tumeyatekeleza, lakini kwa sehemu kubwa nianze na risala kabla sijasahau ya yale ambayo kwa kweli ni kusudio la siku ya leo. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, hata katika maandiko nikikumbuka mithali katika Biblia Takatifu, katika Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha, na hata atakapokuwa mzee. Na imani kubwa, kanisa linafanya kazi hii kubwa ya kuwalea vijana, kwa maana ya kuandaa waje kuwa watumishi wa Mungu walio wema. Inafanya kazi ya kuandaa waje kuwa raia wema, inafanya kuandaa viongozi wetu wa dini, lakini pia katika sekta mbalimbali ambao watakuwa wema, na kwa msingi ule ambao mmeusema kwamba dhamira ya kumwandaa kijana kimazingira, na mazingira ambayo ameyafafanua vizuri hapa baba paroko, lakini pia mlezi na hata wewe baba askofu ulivyokuja kwamba nizungumze na vijana hawa, ulijikita zaidi katika kuangalia kijana anaandaliwaje katika mazingira ya ndani, na ikasemwa vizuri kwamba hapa pia tunaye Dr. Aidan Msafiri ambaye kwa kweli ni mbobezi na mimi nakubaliana nanyi. Wakati ninasoma chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini katika digrii ya kwanza lakini na ya pili, alikuwa akitoa mafunzo mbalimbali ya kuhusiana na masuala ya maadili, na alituasa kwenye maeneo mengi, hasa katika maadili kwamba yanaanzia ndani. Kwa hiyo ni ndani ya nafsi, na maadili ni pamoja na masuala ya nidhamu, ni pamoja na masuala ya jumla ya utii wetu kwa Mungu, utii wetu katika imani. Sasa leo kama vijana ambao tumekutana hapa, tuna wajibu mkubwa wa kujiangalia sisi wenyewe. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, kwa upande wetu wa serikali na kwa wizara ambayo inaongozwa na waziri mkuu mwenyewe na mimi nikiwa msaidizi wake kama naibu waziri, kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu nastahili sana, na ni kwa sababu ya dua zenu na maandalizi yenu mema. Nawashukuru sana kanisa, Baba, nashukuru. Jukumu kubwa Waziri Mkuu inalo ni hili ambalo kanisa pia inafanya ya kuandaa vijana taifa la Mungu kuja kuwa watu ambao wanategemewa na taifa na kutoa mchango wao mkubwa hapo baadaye. Wajibu wetu ni kuhakikisha tunasimamia sera, sheria na mipango na mikakati yote ya serikali iendane na kumkuza kijana, tukijua kwamba kijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Kijana ni mtu ambaye anategemewa kila mahali. Kijana anategemewa katika ngazi ya familia, na kanisa tunavyofahamu lina utaratibu mzuri wa kuwa na seminari za kanisa. Huko ndiko kitalu cha uandaaji wa vijana, lakini pia kumekuwa na makundi mbalimbali, mojawapo ikiwemo TMCS, lakini pia ukienda kwa ngazi ya sekondari wapo TYCS. Yote hivyo ni vitalu vya kuandaa vijana, wanaandaliwa kwa ajili ya nini? Jukumu kubwa ambalo sisi pamoja na viongozi wa dini au kanisa Katoliki tulio nalo ni kuandaa vijana kimakuzi na kimalezi. Lakini mbili, wajibu tulio nao ni kuwasaidia vijana, kwanza kwa kuwatambua, lakini pili, kuwapa fursa ya kuwasikiliza, tatu, kuwahudumia. Tunawahudumiaje? Moja ni kuhakikisha vijana wote nchini, bila kujali dini zao, bila kujali itikadi zao, bila kujali mahali wanapotoka, tuhakikishe kwamba vijana hawa kwanza wanajitambua. Wajitambue. Kujitambua ni hatua kubwa sana ya wewe kufanikiwa katika maisha yako, na ukijitambua ndipo hapo utajua mimi ni nani, sio kwa jina lako tu kwamba wewe ni Katambi. Hapana, ujitambue, mimi ni nani hapa duniani, ni binadamu, ni mtu, niko sawa kama wengine. Lakini pili, pamoja na kujitambua, nimepewa na jina aidha la Kiislamu au la Kikristo, na umekuwa katika familia ambayo imekutambua katika mwongozo wa Kristo. Sasa unajua kuna swala la imani. Katika imani ninapaswa kufanya nini? Katika imani ninapaswa kuwa na imani ya kiwango gani kwa maelekezo yako, maelekezo ya kanisa na maelekezo yale yaliyo katika misingi ya Biblia yetu tukufu takatifu. Lakini mnapokuwa na imani, inatosha kujitambua kuwa na imani peke yake. Je, nilikuja bahati mbaya hapa duniani? Jibu ni hapana. Nililetwa kwa mpango na kusudio la Mungu. Wazazi walikuwa wawezeshaji, na kama walikuwa wawezeshaji wazazi, maandiko pia yanawatambua kama ndiyo miungu wa pili, kwa sababu hata kwenye amri 10 za Mungu ipo amri inayokutaka kuwajua na kuwatambua wazazi wako na kuwaheshimu. Sasa hizo ni hatua za kujitambua, lakini pia utakuja kwenye jamii au kwenye ngazi ya familia. Kabla hujaenda kwenye jamii, nina wajibu gani kwa familia yangu? Je, wengine ndio wana wajibu kwangu au mimi napaswa kutimiza wajibu ili haki nyingine na stahili nyingine zije kwangu? Wazazi wako, familia yako wanakutambua una mchango gani katika familia. Lakini pili, ujiulize una mchango gani katika jamii unayotoka au uliko. Je, wanakuonaje? Jamii inasemaje kuhusu wewe? Ikizungumza kuhusu jina lako, mbali na kukujua, wanakutaja wewe kama nani? Je, ni kijana wa kutolewa mfano wa kike au wa kiume? Wazazi wengine pengine wanaamua kama fulani, wanakujuaje? Kwa tabia mbaya, kwamba kitu kikiibiwa katika mtaa au familia, wanasema muulize fulani. Unatambulikaje? Unajitambulisha vipi? Kwa kujitambua kwako utakuwa umejipa utambulisho ulio sahihi. Lakini baada ya jamii yako kujua, na lazima ujiulize pia, wewe ni kijana, ni tegemeo. Wewe ni tegemeo kwa familia, au familia hata usipokuwepo hawakukumbuki. Wewe ni tegemeo kwa kanisa. Katika jumuiya zetu wanakutegemea kwamba usipokuwepo watajua leo fulani hayupo. Ukiwa shuleni, wewe ni tegemeo, wanakutegemea kwamba shuleni una mchango kiasi kwamba kuukosa kutokuwepo kwako wanasikitika. Wewe nafasi yako Yote ni ya kujitambua. Uko kwenye shule, kwenye masomo, leo uko chuo kikuu, uko shuleni, unajiuliza una mchango gani kwa wenzio, una mchango gani kwa kanisa, una mchango gani unaotoa kwa jamii, au unasubiri wengine watimize wajibu kwako? Ni maswali ya kujiuliza, na mimi ndivyo ninavyosema wajibu wetu kama serikali, lakini pia upande wa kanisa ndio wajibu ambao tunashukuru kanisa. Baba Mhashamu Baba Askofu amekuwa akitusaidia katika kuwasaidia vijana kuenenda. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni hilo la kujitambua. Sasa ukishajitambua lazima ujue pia swala la pili linakuja. Umeshajitambua kwamba mimi sijaja bahati mbaya duniani, lakini pia ninajitambua kwamba lazima kila sehemu niwe na mchango na niwe mtegemeo. Wajibu wa pili ni ndoto. Una ndoto gani kufikia sauti ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kutimiza the creation, ile purpose ya creation ya kuleta wewe duniani. Umeletwa kwa ajili ya nini duniani? Una ndoto gani? Kwa sababu kila mmoja wetu hapa lazima tujipeleleze katika nafsi zetu, tujue hivi baada ya kujitambua sasa, mimi Mungu amenipeleka nielekee wapi? Kuna sauti ya Mwenyezi Mungu, ukiwa karibu naye atakwambia kwa kuelekea. Kama jinsi ambavyo nimesema mimi leo, Baba Mhashamu Baba Askofu, mimi kama haufahamu, lakini najua tumekutana maeneo mengi na imani unafahamu vizuri. Mimi ni zao la Kanisa Katoliki na wala siogopi kusema popote. Nimekuwa katika kanisa, lakini pia nilipitia Nyegezi Seminari na mababa mapadri ambao tuko nao hapa na wengine walikuwa walimu wangu. Nilipita katika mikono ya viongozi, baba wetu Askofu Kwande ambaye ndiye askofu mkuu wa jimbo akiwa Father Rector, na mwishoni Baba Makungu na baadaye Father Ndindilo na wengine, na wako wengine ambao walikuwepo walitupitisha huko, na hata ambao tumekutana kwenye vyuo baadaye. Sasa katika kujipeleleza na kuangalia, nimepita seminari leo, nazungumza Mhashamu Baba Askofu, nikitaka kulieleza hilo kwamba leo nimesimama hapa sio nikiwa padri, ila nikiwa mwananchi au muumini wa Kanisa Katoliki, nikiwa na jukumu jingine. Leo nimepewa heshima na kanisa ya kuja kusimama hapa mbele nizungumze na vijana. Kwa maana hiyo kanisa halikuandai peke yake kuja kwamba utakuwa kiongozi katika kanisa, kuwa padri au kuwa mtume. Unaweza kuandaliwa pia ukawa raia au ukatumikia nafasi nyingine katika majukumu mbalimbali. Ndiyo kazi hii ambayo kanisa inaliandaa. Leo nasimama hapa mbele nikiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, lakini pia naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, nikizungumza na nyinyi. Nataka kuambia faida ya maandalizi. Kuna wakati sisi tunaogopa kutenda vilivyo vibaya kwa sababu nitaaibisha kanisa, nitaaibisha imani yangu. Tusipofanya maandalizi yaliyo mema, maana yake tunaenda kuandaa kanisa la waasi wa Mwenyezi Mungu, kanisa la watu wasiokuwa na hofu ya Mungu, ambao hawajaandaliwa ndani kiimani na kiroho. Sisemi kwamba mimi ni mtakatifu na sisemi kwamba na wala sitafsiriki popote kwamba mimi nina imani sana kuzidi wengine, la hasha. Lakini ninasema faida ambayo inaweza ikatokana na jinsi ambavyo ukifuata kidogo walau maelekezo. If you can't be the moon, at least you can be a star. Kwa hiyo tulenge katika shabaha hiyo. Kwa hiyo la pili nimesema, la kwanza ni hilo la wewe kujitambua, lakini la pili kuwa na malengo, ndoto, makusudio na shabaha. Una ndoto gani? Unaifikiaje? La tatu ni mazingira wezeshi. Sasa mazingira wezeshi ambao ndio jukumu letu sisi upande wa serikali, Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, na ni jukumu sio la serikali peke yake katika eneo la tatu, mazingira wezeshi. Na hapa leo mada tumeambiwa ni ya mazingira, na mimi nimefurahi sana kurahisishia hapo, kwa maana ya kwamba tumeshajitambua. La pili, tuna ndoto, malengo, makusudio, ushabaha. Huyu anataka kuwa daktari, huyu anataka kuwa fadha, huyu anataka kuwa labda mwanasheria, huyu anataka kuwa mwanasiasa, kwa sababu kuna nafasi hapa zimesema za kiuchumi na kisiasa. Zote hizo ni ndoto au ni malengo, makusudio au shabaha yako, unayafikiaje?
Jukumu la tatu ni hilo la upande wa serikali ni katika kutengeneza mazingira wezeshi. Katika katiba yetu ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba serikali itatengeneza mazingira wezeshi ya kila mmoja, kama ni kufikia elimu mpaka ukomo wa upeo wake. Kwa maana hiyo itatengeneza mazingira yote wezeshi ili mtu aweze kufikia kiwango chake cha elimu ambacho anakitamania. Lakini pia ibara ya 21(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 na ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara, inaeleza pia katika ibara ya 22 kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kila mmoja anayo haki ya kushiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa moja kwa moja ama kupitia wawakilishi. Ukiwa na ndoto yoyote na malengo yoyote, mfanya biashara, mwanasheria, lakini huku nje utakuja kukutana na mazingira wezeshi ya serikali ambayo yametafsiriwa kwanza kwenye ibara ya 11 na ibara ya 21(2) kwamba tunao wajibu wa kutengeneza mazingira wezeshi. Sasa mazingira wezeshi hayo hayaishii kwenye serikali peke yake. Yapo mazingira wezeshi ya kiimani ambayo ni ya ndani, ambayo leo moja ya mada inaenda kugusa huko, kuandaa watu kiroho, kuandaa watu kiimani, kupewa mafunzo yaliyo sahihi, kumjua Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu ya Mungu katika kila jambo ambalo unalitenda, kuishi katika amri zake na kuishi kwa masharti yake. Na katika msingi huo, katika upande wa serikali sisi mazingira wezeshi, Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na mapadri na viongozi wangu wote ambao mko hapa pamoja na vijana wenzangu, mazingira wezeshi haya kwa upande wa serikali kwenye elimu, tayari tunao utaratibu wa serikali kugharimia gharama za masomo. Kwa sasa mnafahamu kwenye sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha mwaka 2020-2025 tuliahidi na iliahidiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kabla ya hapo kwenye kampeni mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli akiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, walizunguka nchi nzima wakaahidi, mkichagua chama kile cha Mapinduzi basi mfumo wa elimu utakuwa wa bure, kwa maana ya elimu bila malipo. Tumefanya hilo kuanzia sasa kindergarten. Darasa hili Baba Askofu na majina mengi, ni darasa la awali, vidudu, chekechea, kindergarten na darasa la uji, vyovyote unavyoliita, lina majina mengi kidogo, linaenda mpaka kidato cha sita. Kama utasoma kwenye shule za serikali utasoma kwa elimu bila malipo, lakini jukumu la serikali litabaki kulipa walimu, kulipa maji, umeme na kutengeneza miundombinu yote ya kujifunzia kwa watoto wa Kitanzania bila kubagua dini, bila kubagua eneo analotoka, wala bila kubagua sifa zozote isipokuwa ni stahili ya mtu kuwa na haki ya kuweza kufaulu na akajiunga na masomo. Na katika upande wa kanisa tunashukuru nao pia wamekuwa na taasisi nyingi za kielimu ambazo zimekuwa zikisaidia sana serikali katika kutengeneza na kuandaa vijana katika sekta ya elimu. Mazingira mengine wezeshi kwa upande wa serikali ni kuhakikisha kunakuwa na mifumo mbalimbali ya kuwatambua wale ambao hawako kwenye mfumo wa elimu au wale walio kwenye mfumo wa elimu hawajaweza kwenda vyuo vikuu, basi watakuwa kwenye vyuo vya kati. Kuna vyuo vya VETA vimeandaliwa sasa. Mpango wetu ni kwenda kutengeneza vyuo vya VETA nchi nzima. Tumeanza kwenye halmashauri zote za wilaya. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa usimamizi wake na mapenzi mema na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa likipitisha bajeti ya kuhakikisha tunapata vyuo nchi nzima vya VETA ili watu wetu waweze kupata ujuzi na maarifa, kwa sababu bila maarifa hatuwezi kuwa na vijana ambao wanaweza kutoa mchango katika taifa. Lakini pia katika kutengeneza mazingira wezeshi, ipo mifumo mbalimbali ya kutengeneza kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu. Zipo skimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu za kuwawezesha vijana ili waweze kupata mafunzo mbalimbali. Na mimi niwahamasishe na niwaambie TMCS kwamba fursa hizi tunaweza tukazitumia kwa ambao mnatoka vyuo vikuu, lakini tuna vijana Mafunzo tuliyoyapata katika nchi ambazo zimefanya vizuri zaidi katika utambuaji wa fursa za ajira, mitaji, lakini pia kuwatengenezea uwezo na ujuzi vijana wa kuweza kujiajiri. Mafunzo hayo yale ambayo hatukuwa nayo tumeyachukua ili kuweza kuyafanyia kazi vijana wa Kitanzania waweze kunufaika zaidi. Lakini kwenye yale nchi ambazo tumeangalia zilifanya vibaya au zilipuuza ama hazikuona umuhimu wa kuangalia swala la ajira kama ni timing bomb, nyingi ziliathirika, nyingi zilijikuta zinaingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe. Criminality level ilikuwa kubwa kwa maana ya makosa ya jinai, kwa sababu kijana hana ajira, ana nguvu, ana akili, ana utashi, anatafuta kazi kwa njia halali hapati, anatafuta fursa za kujiajiri hapati mtaji, anatafuta kila njia iliyo halali hapati. Matokeo yake shetani, an idle mind is a devil's workshop. Matokeo yake shetani anamuingia kwenye roho yake, na kama hana imani thabiti, na ndio maana funzo hili ni muhimu sana, anaingia kwenye roho ya kuwaza kukaba, kuiba, ubakaji, wizi, lakini pia matendo yote yasiyopendeza Mwenyezi Mungu yamekuwa yakitokea kwa sababu ya nchi kuto kuzingatia swala la ajira kwa vijana, swala la kutengeneza mazingira wezeshi kwa vijana kwenye masuala ya fursa mbalimbali zikiwemo za utoaji mitaji, fursa za kiuchumi, utoaji sawa kwenye fursa za uongozi, ushiriki wao kwenye siasa, ushiriki wao katika ujenzi wa taifa katika sura zozote zile. Nchi zozote ambazo zimepuuza swala hili wameingia kwenye lindi kubwa la kuwa na high level of criminality, kwa maana ya makosa ya jinai kuwa juu, mauaji ya wenyewe kwa wenyewe, ujambazi, ubakaji, lakini pia hata hayo ambayo yamesemwa machukizo ya kanisa, kama Baba Askofu alivyotoa waraka wake vizuri hapa, na baadhi ya vijana kwenye mitandao kwa kukosa imani wamekuwa wapotoshaji, na ndio maana utaona leo ukiingia kwenye mitandao sio sehemu salama sana sisi kiimani. Vijana wengi leo hasa wa kike pengine niseme au wa kiume, tunayoyatangaza kwenye mitandao sio mazuri sana na yanamchukiza Mwenyezi Mungu, lakini tumeona ndiyo sehemu ya ajira, tumekuona ndiyo sehemu ya kupata kipato, kwa maana ya bando zinaongezeka, tunafanya makosa mengi. Ukiangalia Instagram, ukiangalia Twitter, Facebook na mitandao mingine yote tunaijua TikTok, ukiangalia katika views 50 unazoziangalia, na tena 50 nyingi, katika kila tano unazoziangalia tatu zote ziko kinyume au nne, ni matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Na sisi vijana leo imeelezwa hapa kwamba kanisa litaenda kuzungumza nanyi kupitia mafunzo kuhusiana na mazingira yetu ya ndani, mazingira ya ndani ya kiroho. Lakini sisi ndio millennium generation. Millennium generation ndio tuliozaliwa tunajiita watoto wa .com. Akina Mhashamu Baba Askofu tunaona kama ni born before computer, BC au kadhalika. Tunawaona viongozi wetu walio wengi leo, hata mababa, maparoko, mapadri wetu ambao ni wakubwa, ambao ndio wana wenye maadili na matuasi, tunawaona kama wamepitwa na wakati. Lakini tunaodhani, unapodhani mtu amepitwa na wakati, jitafakari wewe kijana kwamba hivi nani hasa aliyepitwa na wakati? Mhashamu Baba Askofu alikuwepo juzi, alikuwepo jana, na leo yupo na ataendelea kuwepo. Hapo vipi vijana wewe? Sisi vijana juzi hatukuwepo, jana hatukuwepo, tuko leo, tunatarajia kuiona kesho. Nani amepitwa na wakati? Kama juzi hatukuwepo, jana hatukuwepo, leo ndio tupo, tunatarajia kuiona kesho tusiyoijua. Ila wazazi wetu, walezi wetu, walimu wetu, viongozi wetu waliotutangulia wamekuwepo toka juzi, wanaijua juzi, wanaijua jana, na leo tuko nao, na sisi ndio tumeanzia leo ili tuifikie kesho. Lakini tunawaambia hawa wanaojua yale yote wamepitwa na wakati. Kumbe sisi vijana ndio tumepitwa na wakati, kwa sababu hatujui juzi na Haleluya! Vijana vijana, mashamba ya askofu, sisi vijana tuna lugha zetu, na hapo utawaona hivi tumekuwa watimilifu na wakamilifu kwa sababu tuko kwenye mimbari ya kanisa, na kwa sababu mimi najua kanisa baba askofu na mmenichagua mwenyewe, niruhusu niseme hapa, vijana walio wengi baba mashamba ya askofu ni aidha kwa sehemu kubwa wametoka familia maskini kama mimi. Wachache sana ambao tumetoka kwenye familia bora, sema familia bora za kuamka ndizi nyama. Na mimi nikisema hivi, Father Mungu atakuwa mshahidi. Amenihubiria nikiwa bado mtoto, tunakaa mbele ya mti kanisani. Na wazazi wangu kihistoria, baba yangu ni daktari, mama ni mwalimu. Lakini niko sahihi kusema tuko kwenye kundi la maskini kwa sababu wazazi wangu walilelewa na kanisa. Hawakujua kuiba Panadol wala bandage. Walipata walichokipata halali kwao, kingi wachukua. Leo hii tunaona hata sisi vijana tunaoandaliwa na kanisa, tunayaona kwenye siasa, tunaona wakati mwingine labda kwenye utume, tunaona maeneo mbalimbali. Mioyo yetu kama tuliandaliwa, nani ambaye tunasubiri baadaye? Kwa sababu dunia hii kama jinsi ilivyo ni masharti. Masharti kama jinsi ambavyo kwenda mbinguni na kuona ufalme wa Mungu. Sharti tulilopewa baada ya maandiko kueleza ni kwamba sharti lazima kwanza tuyaone mauti. Na baada ya kuyaona mauti, sio kwamba ndio umefika mbinguni, hapana. Yaani kwa maana kuume kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu Baba. Sharti lako lazima ufe, na kwa sababu sisi ni mavumbi na tutarudi wapi? Mavumbini. Sasa kwa sababu siwatishi, sisemi hivi kwa kuwatisha, nataka kuambia dunia hii ni masharti. Leo nyinyi ni wanafunzi, mzingatie masharti yaliyopewa, mliopewa. Kama ni chuo, iwe ni nyumbani, kuna masharti yake. Nafahamu muda wa kurudi nyumbani kwa sababu hujaoa, hujaolewa, hujajitegemea. Kama ni kanisani, tunafahamu masharti yake. Biblia Takatifu inatueleza ina masharti. Hakuna kitu duniani hapa baada ya kujitambua, baada ya kuwa na ndoto na malengo yako, ili uyafikie malengo na ndoto yako, lazima utimize masharti yako. Sasa huko kwenye masharti ndio hatupo. Tunataka mteremko. Vijana wewe, kuna kawimbo baba askofu, tukiwa tuko mbali huko hatusikii, huwa tunaita mteremko ganda la ndizi. Vijana wanajua. Tunataka mteremko. Umeingia leo chuo, wazazi kule nyumbani umewaacha, kuna ndugu zako kwanza wamesali wakashukuru Mungu umefaulu. Unaenda chuoni, unaanza mapenzi. Sio dhambi na wala hatujaulizana hapo. Wewe usiiname rafiki yangu, sio kwa sababu nakutaja wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ukianza kitu ambacho sio kusudio la wewe kwenda, maana yake umemkaribisha pia shetani awe karibu na wewe. Wangapi leo hapa tunasema fedha ya mkopo haitoshi? Kuna kijana mmoja mashamba ya askofu, na mimi ni shuhuda, hata mimi chuo nilikuwepo na mkopo nikaacha mwaka wa pili. Sisemi kwamba tusiongeze au serikali tusitimize wajibu wetu, tutatimiza. Mmoja ya vijana pale St. Augustine wakati nasoma walipata mkopo na mimi nilikuwa mmoja wao, alafu baadaye nikauacha. Mmoja kati ya vijana wawili nao wafahamu, mmoja alinunua viwanja pale wakati chuo ndo kinaanzaanza kwa hela ya mkopo. Wengine walisomesha wadogo zao kwa fedha ya mkopo na ikatosha, kwa sababu kwenye school fees huku inakuwa kidogo pengine grade, lakini kwenye hela ya chakula na malazi mtoto unapewa wote sawa, kwa sababu hauwezi kusema tumwekee grade kwenye namna ya chakula pia. Hao vijana nataka kupa worst case scenario na nini na ushuhuda mmoja. Mmoja amepata mkopo wote kwa daraja moja B, mmoja akaenda pale chuoni, na inaweza ikawa chuo chochote unachosoma, akatoka chuo ambapo kuna hostel wanalipa shilingi nadhani kwa shilingi 800 au shilingi Kijana wa maskini ambaye kazi yake anasoma vizuri sana, kazi yake ni kuwafanyia assignment yao ili apate chakula. Kwa huyu, kwa sababu yeye anakula maisha na mkopo na ameshaanza kujitegemea, ameanza yale maisha kabla. Akienda shule yuko Bwana John ndio anasoma, yeye anajitahidi. Ukienda library yupo, hata kama wanafunga ndio wa mwisho, labda kusaidia yule librarian. Kwa hiyo yule anawafanyia assignment wale wote, wanamlipa. Kwenye presentation inapokuja wanamtanguliza mbele. Akina Fadhaida ni Msafiri huwa wajanja, wanajua wanafunzi wa namna hiyo huwa wana namna ya kuwatoa kila mtu afanye presentation. Mwingine anakuja wa kwanza wako 15, yeye kazi yake kusoma jina tu, kama hapa tulivyokuwa tunasomewa hii itifaki. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa nani na nani na nani, hapo amemaliza, anataja tu wale group members, amemaliza, yeye kazi yake hiyo. Mwingine anakuja kusoma ni tarehe na nini, mwingine introduction, alafu yule anayejua ndio anawekwa mbele. Uongo kweli? Pigeni makofi Mungu kama tunasema kweli. Kwa hiyo matokeo yake unaishi kwa raha na starehe, na kwa sababu fedha hiyo umeshaanza kulipa bili za umeme na maji huko na TV yako na unanunua mikanda na nini, na unakuja baadaye tena umeanza mahusiano wa kike au wa kiume, chakula unajidai wewe ndio baba, unalipia. Lakini binti huyu naye amepewa hela mkopo na serikali, na wewe tena anaweza kuwa daraja A, wewe uko B. Wewe kidume sasa, mwanaume, ikifika wakati wa chakula mmeenda kula pale, baby baby baby, alafu ikifika wakati wa chakula mnakula mnafurahia, sijui mnalishana na nini, alafu baada ya hapo akija huyu mama kuja kuchukua bili, huyu dada anakuwa busy na simu, sijui kapigiwa na ndugu zake, yani anainama kabisa. Alafu huyu kijana sasa yeye ndo tajiri, anashika wallet, anaanza toa hela pale, shashiba pale, anambia twenzetu, naenda huko mnakoenda, ambapo viongozi wetu wa dini hawaoni, Mhashamu Baba Askofu hawaoni, lakini Mungu anawaona. Wewe ndio unakuwa paymaster general ya hela yako ya mkopo. Sasa hiyo ni kesi moja ya mtu mmoja ambaye sitataja, nitaeleza kama mtu nani pia. Huyo maisha yake baada ya kumaliza chuo yalikuwaje ujumla? Kwenye elimu assignment anafanyiwa, huku ana ghetto, huku ni mlipaji. Huyu dada ambaye anamlipia lipia, akimaliza tu pale ajira, kwa sababu assignment anamfanyia, sio anampa, ananunua na vitabu, yeye ndo ananunua. Akimaliza pale chuo, huyu dada yeye alikuwa anasoma, wewe unafanya mzaha. Matokeo yake mwenzio muda anatafuta kazi, anatafuta kazi, anakuja kukutana na ambao wameshajiandaa, wamepata kazi, yuko kazini mwaka mmoja, ameshanunua kagari ka mkopo pale, sio na nini, ndo anamuoa. Unaanza kusema girlfriend wangu kaolewa, mimi nimewekeza sana. Wengine wanajinyonga, wengine wanaishia frustration. Uongo kweli? Piga makofi kwa Mungu kama hiyo. Lakini haya yanatokea yote kwa nini? Ni kwa sababu tunafanya vitu kabla ya muda wake. Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ofisi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, tuko tayari kuweza kuwapa ushirikiano wote Mhashamu Baba Askofu pale mtakapohitaji. Lakini pia katika upande wa ujenzi tutachangia mifuko 100 na nitatamani tukifika Dodoma tutembelee kwenye site yetu, tuangalie hatua kwa hatua. Ujenzi ni hatua, tufike tuone mahitaji yaliyopo. Kwa kutumia marafiki pia tunaweza tukafanya kazi ya Mungu na kutoa mchango mkubwa. Aidha, katika mengine ambayo yameelezwa kwenye risala, tutaendelea kuwapa ushirikiano kwenye eneo la taasisi za elimu za serikali na zisizo za serikali. Tuzingatie matakwa ya ibara ya 19 yanayotoa uhuru wa kuabudu. Tuwape fursa dini zote katika maeneo yetu, kuwapa haki ya kuabudu, kwa sababu ipo kikatiba na ipo ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tutaeleza, tutazungumza na wizara husika, Wizara ya Elimu, katika maboresho ya mitaala ikiwa ni pamoja na extra curricular activity na masuala ya dini, ili maboresho yaweze kufanyika kuilinda imani, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndipo tunapoandaa viongozi wema wenye hofu ya Mungu wa taifa la Mungu hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, kongamano la 15 la Umoja wa Vijana wa Katoliki kwa vyuo vikuu na vya kati, yaani TMCS Taifa, limefunguliwa rasmi.
Mungu wabariki Kanisa Katoliki wakiongozwa na Mhashamu Baba Askofu. Asanteni sana kwa kusikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho nitoe shukrani kwa kitabu ambacho nimepewa. Nashukuru sana. Sio kusema kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo nashukuru kwa kitabu ambacho nimepewa na kwa kujumuishwa katika kanisa. Nashukuru sana, na mimi na imani kitabu hiki kitakuwa na mafunzo mengi kwa vijana, lakini pia kwangu mimi mwenyewe. Asante sana. Tumsifu Yesu